Naam, shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za NTV jioni. Katika sehemu ya afya yako hii leo, mtazamaji, tunaangazia endoscopy ya juu ya tumbo au ukipenda gastroscopy. Uchunguzi wa endoscopy ya tumbo ni utaratibu wa uchunguzi unaotumiwa na daktari kukagua ndani ya koo, umio, tumbo na utumbo wa juu. Pia wakati wa uchunguzi huo kuna kifaa ambacho hutumiwa kuchukua sampuli kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Ili kuelewa zaidi kuhusu uchunguzi huo, nilimtembelea Daktari Oidamae Tobiko katika kliniki yake eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, ili kupata picha halisi ya jinsi uchunguzi huo unavyofanywa. Kwanza kabisa nilizungumza na Florence Wanjiku ambaye ndiye alikuwa akifanyiwa endoscopy. Nilitaka kujua sababu zilizompelekea kuamua kufanyiwa endoscopy.
Kwa ajili ya kufanya kazi pale hospitali, nimekuwa nikiona wagonjwa wengi ambao wanakuja na shida ya PUD ambayo tena ina develop to something ambayo ni kubwa zaidi. Na kwa ajili ya ile shida ninakuwa nayo, ndio nimeamua nikuje nifanywe hiyo endoscopy, ndio niweze hata mimi kujua kama kuna shida, na kama iko nitaweza kuishughulikia mapema.
Prongs also the oxygen.
Baada ya mazungumzo yetu mafupi, tukaelekea hadi katika chumba cha kufanya endoscopy. Na mtazamaji, tuko katika chumba cha kufanya uchunguzi wa endoscopy na hapa tayari tumeanza hatua moja. Ya kwanza kabisa hapa ni mgonjwa anaandaliwa kwa ajili ya kufanyiwa endoscopy. Moja kwa moja tutapata maelezo zaidi kutoka kwa daktari.
Endoscopy ni inatokana na jina ya Kizungu endo, ambayo inamaanisha ndani, na scope kuangalia ama kuchunguza. Ni kutumia hiki kidude ambapo ni pipe ndogo tu yenye iko na kamera hapa mbele yake, ili kuweza kuangalia chochote kwa mwili, sehemu ya mwili inacho ambacho kiko na undani wake, unaweza ingiza ndani. Huu inachukua kama dakika 5 hadi dakika 10 kutegemea na sababu ambacho yenye imetufanya tumfanyie yule mgonjwa endoscopy. So kidogo kwanza tunampa dawa kidogo mdomoni ili kugandisha. Tukiweka ile mpira, mdomo huu umeganda kidogo. Alafu tunampa dawa nyingine kidogo inaitwa sedation kupitia kwenye mshipa. Si halali sana, atakuwa akifuata mawaidha tu, na pia ataweza kuweza kupumua mwenyewe. So ili iweze kuteremka vizuri, tunaweka gel kidogo pale tuko mdomoni, polepole pale tuko kwa njia ya kupumua. Hapa ndio huwa inawasumbua zaidi, kwa hivyo tungependa kupita kama mama meza meza sasa. Haya, imepita. Hiyo ni njia ya chakula. Tunaangalia kama kuna vidonda, uvimbe kama vile uvimbe vya saratani. So tunapuliza hewa tu, tunapuliza hewa kidogo ili ifunguke. Ukipitia kwenye hilo tundu unaingia kwa tumbo. Sasa tuko kwa tumbo. Tunahakikisha kwamba anapumua vizuri, oxygen yake iko vizuri. Sasa tukiingia hapa kuna tundu lingine, tunatoka kwa tumbo, tunaingia kutoka kwa tumbo, mate kidogo, na hapo kwenye hili tundu, ukipita kwenye hili tundu hapo umeingia kwa utumbo mdogo. Sana sana hapa hatuoni, hatupati shida nyingi sana hapa, lakini tunapiga picha. Hapo ndo tunaanza kupiga picha. Sasa tunapiga picha tukirudi, tunarudi kwa tumbo, tunaangalia tumbo, tunakumbuka lilo tundu ambapo ulipita ukienda kwa utumbo mdogo. Tunatafuta vidonda pia, tunatafuta kama ako na nyongo. Okay? Unaona iko sawa, lakini ukiona kidogo kuna vitu vyeupe vyeupe inaonyesha kwamba asidi imekuwa ikimsumbua kwa muda, tunaita gastritis. Tutapitisha waya fulani hapa tutoe nyama kidogo ambayo itapelekwa kwa maabara waweze kuangalia kama ni asidi peke yake inamsumbua tumbo ama pia inaweza kuwa kuna bakteria. Bakteria fulani sana sana mmesikia watu kusema H. pylori mara kwa mara.
Sasa tunapitisha, ina meno kidogo kama siafu hivi, fungua. So ukiona, unaona imeshika, nachipua kidogo, hata jua hata ulichukua. Tumekauma. Nako tunakatoa hivyo hivyo tu. Unaona? Huyu tunaweza tukamwambia kuje baada ya mwaka, tunaiangalia tena, kama imekuwa kubwa tunajipanga, tunaweka kitu fulani, kidude fulani tunaiweka, unakata mara moja yote. Lakini tunachukua pia biopsy yake kidogo. Sana sana hizi zinakuwa kwa sababu ile acid imekuwa pale kwa muda, na bado tutachukua nyingi kidogo kama 6, alafu inapelekwa kwa maabara, tengenezwa, inaangaliwa, alafu inasema
Haitakuwa na athari yoyote sababu kwa umedunga yani.
haina, tumbo inapona. Utaona hata sasa unaweza ukaona damu kidogo hapo, hata jua hata na baada ya siku kesho ukimfanyia endoscopy tena utapata hautaiona. Unaweza, inapona kwa haraka sana.
Hivyo yapona yenyewe tu.
Sasa hata kama kulikuwa na uvimbe fulani kama ule unaogopesha kuwa ni saratani, tunachukua, inaitwa biopsy. Fungua, anafungua, tunaishika tena, tunatoa tena, alafu natoa kwa sehemu tofauti tofauti. Ningependa sana kuwashauri watazamaji kwamba waende wafanyiwe endoscopy, waelezwe ni kwa nini watakana kufanya endoscopy hasa za colon cancer, kwa sababu unaweza ukatibu saratani ikiwa ndogo hivi, okay? Lakini ukingojea iwe kubwa inakuwa shida kubwa, kwa sababu itakuwa imeenea.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, karibu sana katika sehemu ya Uliza Ujibiwe. Nina Daktari Oidamai Tobiko ambaye ni mtaalamu wa upasuaji na atakuwa anatusaidia kujibu maswali kuhusiana na uchunguzi huu wa endoscopy. Moja kwa moja tupate maswali.
Kwa majina naitwa Masi Mavuna na ningependa kujua ni dalili zipi zinaonyesha kuwa nahitaji kufanyiwa endoscopy.
Naam daktari, tuanze.
Endoscopy, dalili zinazofanya daktari akaitisha ule uchunguzi wa endoscopy, tunagawa wale wagonjwa, tunagawa kwa vikundi viwili, kwa sababu hao wagonjwa wote karibu wote huwa na uchungu fulani wa tumbo ama pengine gesi, naona. Lakini tunaangalia tunasema, je, huyu mgonjwa ana dalili au ishara za kuogopesha ama hana dalili zozote za kuogopesha? Dalili za kuogopesha ni kama ile ukimeza unakuwa na shida ya kumeza, chakula kinakwama. Huanza kwa chakula kigumu, alafu baadaye hata chakula nyepesi hadi maji inakuwa shida kumeza. Kutapika damu. Kutapika damu, damu tunayoogopa wakati wowote ule, mgonjwa yote akitapika damu itabidi tuangalie. Yule mgonjwa akila alikuwa anakula mbeleni anakula vizuri, sasa amefika wakati anakula kidogo tu anashiba, pengine ana hamu ama kila kidogo anashiba, au pengine anakula anashiba, lakini kile chakula hakiteremki, hakisiagiki, kinakaa tumboni, na pengine baada ya masaa 24 anatapika, anakitapika kile chakula kikiwa vile vile alivyokila, isipokuwa inaweza kuwa sasa pengine na harufu kidogo. Kuna pia wagonjwa wanaokuwa na uchungu wa tumbo na pia wanapoteza uzito, anakula vizuri lakini uzito wake unateremka tu. Upungufu wa damu, unapata mgonjwa damu yake inateremka tu, anapimwa, anaambiwa damu yako haitoshi, inabidi tuanze kufanya uchunguzi tofauti tofauti kutafuta na je, ile damu inapotelea wapi, na endoscopy ni mojawapo ya uchunguzi tunaofanya. Wagonjwa pia wanaoharisha damu, ukiharisha damu unafika wakati daktari hajui ni damu inatoka kwa tumbo, utumbo wa juu ama utumbo mdogo ama utumbo mkubwa. Ukiwa na hayo dalili ama hizo dalili za kuogopesha, mara moja tunakufanyia endoscopy. Lakini kama una ule uchungu tu wa tumbo, pengine kiungulia hapa, kuvimbiwa chakula kidogo tu mara kwa mara, unaharisha mara kwa mara, pengine hauendi choo na uchungu wa tumbo, tunakutibu kidogo kwa madawa Kawaida ya kupunguza acidity kwa mpaka wiki 6 hivi, pengine miezi 2. Kuna wagonjwa wengi wanaopata nafuu, wanapona kabisa. Sasa wale hawatahitaji endoscopy, lakini yule mgonjwa akiendelea kuja tena hana dalili zozote za kuogopesha, lakini zile hapo tu zile za kawaida pia haziendi, hazipotei, basi atahitaji endoscopy. So,
Mnaangazia swala la umri kabla ya kuangazia uchunguzi.
umri, asante sana. Umri ni wa maana sana, lazima izingatiwe kwa sababu dalili tunachoogopea sana ama tunaogopea sana ni magonjwa ya saratani. Magonjwa ya saratani hupata sana sana watu wa umri ama miaka ya makamu, lakini tunateremsha hata zaidi. Kwa hivyo wale watu wana miaka 40 na kwenda juu, akiwa na hizi dalili za tumbo, unakuwa na ule wepesi wa kufanya endoscopy tofauti na yule mtu mwenye umri tuseme wa miaka 20, 30 hivi, hatuogopei sana. Lakini umri lazima izingatiwe sana.
Naam, shukran sana. Tukiangazia swali lingine.
Kwa majina ni Gloria Morege na ningependa kujua kama endoscopy ni ya kuchunguza tumbo tu.
Hapana. Endoscopy inatokana na jina endo. Endo jina kwa kizungu inamaanisha ndani. Scopy ni kuangalia, kuangazia, kuchunguza. Kwa hivyo ni kuchunguza ndani. Kwa hivyo chochote kile kenye kwa mwili yenye tundu unaweza fanya aina fulani ya endoscopy. Lakini kwa mjadala huu endoscopy tunaangalia sana kuangalia njia ya chakula kutoka kwa njia unapomeza hadi iende tumbo, utumbo mdogo, utumbo mkubwa hadi inapotoka. Kwa utumbo, ukiangalia utumbo ya chakula ni endoscopy pia, lakini tunaita gastroscopy. Tukiangalia utumbo mkubwa tunaita colonoscopy, kulingana na pahali ama sehemu ambayo tunaangalia. Sehemu sana sana ya utumbo mdogo ni ngumu sana kuangalia, lakini kuna jinsi pia kuiangalia sana sana, na nchi zenye zimepiga hatua nyingi ziko na njia ya kuangalia pia utumbo mdogo. Kwa hivyo kujibu lile swali ni kwamba endoscopy ni jina inayojumulisha vipimo kadha wa kadha ambapo zinaangalia ndani, sasa kwa pengine ndani ya njia ya chakula, lakini hata kwa njia ya mkojo pia iko na skopi yake, kuna vitu vya kuangalia ndani. Lakini kwa hali ya kuangazia hii ya chakula, basi tunaangalia sana sana ni gastroscopy, colonoscopy hivyo, na pia njia ya kuangalia ule nyongo pia tunaweza tukaangalia ndani, kwa sababu kuna wakati kunakuwa na mawe na mawe inazuia ile nyongo kuteremka kuja kwa tumbo, na hiyo bado ni mojawapo ya vipimo ambavyo vinajumlishwa na endoscopy.
Na tukimalizia tu kwa sababu ya muda, labda au nieleze tu gharama ya matibabu au uchunguzi huu itakuwa vipi?
Ya tofauti kidogo, kwa sababu kwa wale wenye bima huwa kampuni za bima zimeshaweka tayari malipo yake. Endoscopy kuangalia tumbo 20,000, 25,000, pengine hadi 30. Colonoscopy kuangalia utumbo mkubwa 30 hadi 40. Lakini kwa wagonjwa wale wenye wanalipa na pesa taslimu hawana bima, huwa tunaleta gharama ni chini kabisa. Kama pale kwa hospitali yangu na najua hospitali zingine pia, endoscopy tunalipisha 15,000 na colonoscopy tunalipisha 20,000, na ndio ile ndio bei ama gharama kwa hospitali nyingi.
Naam, shukran sana Daktari Oidamai Tobiko ambaye ni mtaalamu wa upasuaji. Mtazamaji, natumai umepata kuelewa zaidi kuhusiana na uchunguzi huu wa endoscopy. Shukran sana kwa muda wako na kwa wote waliofanikisha taarifa za NTV jioni. Shukran sana. Naitwa Nuru Abdul Aziz, alamsiki.